E bana, kama unafuatilia vizuri sana industry imekuwa kwa asilimia kubwa kabisa, nazungumzia kumekuwa na category tofauti tofauti, lakini pia kama unafuatilia vizuri sana sasa hivi category ya dancers imekuwa na imepewa kipaumbele sana na leo bwana napiga story na SETFIBBY, ni moja kati ya madansa ambao pia wanafanya vizuri sana sasa hivi upande wa TikTok na baadhi ya ngoma za mastaa ambazo pia mara nyingi amekuwa akitokea. Mimi naitwa Roger Mastori, niko na mshikaji wangu Kevin Charles, tutapiga story nyingi sana na mshikaji wetu SETFIBBY.
Mambo vipi?
Shwari.
Za kwako?
Uko poa?
Niko poa, sio wewe.
Swali langu ni kubwa ambalo nilitamani siku ya kwanza nikutana na wewe. Unapata challenge gani kuhusiana na sauti yako?
Wengine wananiita sijui dada mzuri, sauti ya Burna Boy. Wengine una sauti nzuri ya ndani. Comment ni nyingi lakini si mbaya.
Okay.
Yeah.
Hauoni kama wanakudhihaki fulani?
Sometimes lakini unajua ukishaamua jambo umeamua eh. Ndio cha kwangu Mungu amenipa. So siwezi na najivunia kuwa nayo sauti.
Okay. Sawa. Mimi nataka kufahamu kuhusiana na hili na imani pia utakuwa mkweli kwenye hili. Na imani unapata DM nyingi sana na asilimia 30 ni za kazi. Kama sijakosea utanisahihisha. Asilimia 50 za kutongozwa zinakuja kwa asilimia kiasi gani kwenye hili? Naomba uwe mkweli, na hii ninakuuliza kwa sababu ni jinsi ambavyo pia hata SETFIBBY amejiweka, kwa maana kwamba dress code ya career yake, udancers na vitu kama hivyo. Hem, tuiseme ukweli leo Seti.
Okay, mi ni mwanamke, navutia, mzuri, mweusi, hivyo yani navutia in short. Sasa mara nyingi wanaume wanapenda vitu vizuri. Sawa, sio wanaume tu, hata wadada wanapenda vitu vizuri. Ni kweli asilimia kadhaa DM ni za kutongozwa, pia asilimia kadhaa DM ni za kazi. Lakini waga sidili na DM za kutongozwa. Naweza nikafungua nikaiangalia, afu nikaiachana nayo. Lakini nikaingia DM ya kazi nikaijibu vizuri, nikaongea naye vizuri, mambo yakaenda. Ila kutongozwa kwa mtu kama mimi ni hali ya kawaida sasa, mpaka ujue unakerwa, unazoea sasa. Yeah.
Okay, zinakuja na zile ambazo pia mtu anakuinvite labda kwa sababu ya kazi, lakini pia mwisho wa siku ukienda vitu vilivyo tofauti.
Sijawahi tokewa na hiyo hali. Sijawahi, na naomba Mungu isije kaja kanitokea.
Kwa hiyo kumbe mtu anakuja na kazi kazi.
Yes.
Okay. Madau unatangaziwa labda.
Madau ya
Yaani kwamba bana Seti, da we mzuri bwana, mimi milioni 2 na milioni 2 hapa.
Sijawahi kutana na hicho kitu.
Simu wallahi.
Wallahi, sijawahi.
Unanificha.
Allah ananiona, sijawahi kutana na hiyo issue.
Okay.
Kwani inakuwaje?
Yaani unajua kuna zile mtu ana, by the way, unajua kuna watu, kuna wanaume wengine sometimes wanakupenda kwa sababu ya rangi yako.
Yeah.
Kuna watu wengine wanavutiwa tu na rangi yako.
Ndio.
Na wengine sio kwamba wanakupenda, wanakutamani.
Yes, I know.
Sometimes mtu anaweza akaingia akaingiza na dau bwana, ile ya kuinvite. Unajua nanyi wadada siku hizi mkisikia swala la maokoto akili inavurugika kidogo.
Na inavurugika endapo huna kazi ya kufanya au hauingizi pesa ya ile alokutajia yule. Aya, mimi ananiambia Fibby nakuingizia milioni 2. Unajua CRDB yangu ina shilingi ngapi? Kama ina zaidi ya milioni 2, inabidi unipe zaidi ya hicho ili nione like okay. So kama una hiyo afu na mimi ninayo, naona kama you are nothing, yani wewe ni kama mimi tu. Yeah.
Wanachezaga block watu wa namna hii.
Kwa nini nikublock? Ili usione vitu vyangu? Mimi sikublock. Nataka uendelee kuona, uendelee kuumia.
Unasifiwa sana kutokana na rangi yako, si ndio?
Yeah.
Na wanawake wenzako pia, wanaume.
Ndio, ndio.
Okay, unajivunia pia.
Yes, wananiulizaga hata mafuta nayotumia nawaambiaga kabisa jamani, achana na mikorogo.
Unatumia mafuta gani?
Natumia mafuta ya nazi.
Haya mafuta nazi haya?
2500.
Kweli?
Mm.
Ka. Sitaki kuamini kwenye ile set Fibby.
Eh, natumia mafuta 2500 mnala yale ya nazi. Sasa zamani nilikuwa nauza 1500.
Okay.
Sasa hivi ndo amepanda kidogo, sijui kwa sababu nazi chache. Eh.
Kwa hiyo wewe sio wa gharama, si ndio?
Hapana.
Unakunywa pombe?
Hapana.
Unavuta bangi?
Hapana. Even shisha hapana.
Kweli?
Yes.
Kwa wadada wa mjini?
Hapana. Hapana. Mimi utanikuta kama ni kiwanja basi nina kazi hapo sehemu ambayo nipo. Only that. Eh, ni hivyo.
Kwa wiki unalala mangapi?
Nalalaje yani? Usingizi? Inategemeana kama hiyo siku itakuwa tight, sitolala, kama nitakuwa free, nitapumzika, lakini kumbuka bado nitakuwa online, kwa hiyo yani kazi ni ile ile.
Una washikaji zako ambao pia unajichubua?
Yeah.
Wewe inakukata.
Hata inikati. Sasa wameamua wao. Wameamua.
Wanatamani pia sometimes kuwa kama wewe.
Yeah. Yes, wanatamanigi sana.
Lakini hawezi.
Uwashawishi labda wasiachane na mikorogo.
Tayari sasa mtu ashakuwa mweupe, hawezi kurudi kwenye weusi. Unajua baya wa hicho ndio hicho tu. Kwamba umejichubua sawa. Je, unarudije kwenye weusi? Ni ngumu sana. Ila ni rahisi kutoka hapa kwenda kwenye weupe, ila ni ngumu kutoka hapo kuja kwangu. Ngumu sana hiyo.
Si unajua unajipaka mafuta ya nazi warudi na.
Ya nazi, unafikiri mafuta ya nazi yanamkubali kila mtu? Mafuta ya nazi niseme hayana maybe chemical nini, yani yako simple, ni kawaida, si ndio? Haya, na rangi yako nyeupe unataka kufanya nini? Yakuweka mweusi? Never ever. Mwenyewe napaka ili mradi isilale, yani ing'ae, shine. Ukiniona hivi useme yes, nang'aa.
Sawa. Identity yako, muonekano wako umekufanya watu wengine pia wakufuatilie kutokana na, tuachane na mambo ya muonekano, kwa maana kwamba rangi na vitu kama hivyo. Hairstyle imetake over sana.
Yeah. Yeah.
Tukiona rangi rangi kichwani tunajua SETFIBBY amefika.
Yeah, na nowadays sio mimi tu, wengi wanaweka green, yellow, orange na fry. Yani na be proud.
Okay.
Yeah, kwa sababu sio kitu rahisi kutembea na nywele ya rangi kichwani.
Ni vile ambavyo pia umeinspire, sio?
Yes. Kula chuma hicho.
Imekuwa hii hairstyle mara sana sana.
Kwa sababu mara ya kwanza naweka nywele ya rangi, niliweka nywele ya rangi ya carrot. Natembea barabarani kila mtu alikuwa ananishangaa, anaona kama chizi, unajua. Lakini nikaona sawa, siwezi kuacha. Kuendelea kutafuta rangi ambayo itanikaa kichwani, nikaenda na nyeupe ikakaa, lakini nikaona no. Nikaweka pink. Kwa nini? Kwa sababu ni rangi ambayo ngumu sana wewe kuweka kichwani. Ila utakuta mtu ameweka ile ya maziwa au rangi zilizomixika, ila hii plain is not easy. Kwa hiyo ikawa ni kama mtu mweusi alafu kaweka hii rangi amejiamini, eh? Alafu nikikaa kwenye video sionekani kama Mtanzania tena. Unaona? Ila mimi na be proud kuwa Tanzanian. Ingawa kule sionekani kama Mtanzania mpaka aje kuuliza dada ni wapi, ndio aambie Tanzania. So imeniletea kitu fulani amazing mpaka sasa hivi mtu anakuambia mimi nisipoona rangi ya pinki kichwani sishuti. Yo.
Una rasta piece ngapi labda au mara nyingi labda kwa wiki labda unasuka mara ngapi?
Kwa wiki nasuka maybe niseme mara mbili au mara tatu. Ila nywele I say, hii nywele nayoisuka kwanza video anipe uambassador.
Na nitaka niende huko umeniwahi ujue.
Yaani lazima wanipe uambassador na hata wakiona interview wajue kwamba ndoka naanza kusuka hizi nywele natumia sana nywele zao. Sana sana. So inabidi wanifikirie kiasi fulani hivi. Na niseme naweza nikanunua maybe package ya kama 45,000 nikaweka ndani, nikasuka rasta kama 7 hivi kwa siku, ndani ya wiki moja nikasuka 14. Kwa hiyo inategemea nimenunua ngapi ndani. Kama ziko nyingi nitaendelea, kama hazitoshi inabidi nimtume tena mtu aende Kariakoo akanitafutie. Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukaniambia 45,000 mara, I mean, kwa mara nne, I mean kwa sababu unanunua wiki hii then wiki ijayo tena unanunua nyingine, sio?
Yeah. Yes, kama zimeisha, lakini kama bado zipo, maana sio naweka pesa sijui 24.
Kwa unaweza ukaniambia unaweza ukatumia like 200,000
Maybe wiki mbili hivi, wiki mbili naweza nikatumia bunda 24. Kwa kama zimeisha ndani ya wiki mbili inabidi wiki inayokuja. Yaani sio gharama sana, vitu vya kawaida tu.
Gharama ujue.
Hapana, sio sana. 45,000. Kuna mwingine anakuambia anasuka kwa 200,000, sijui 300,000, 70,000 kusuka tu, hajanunua nywele. Mimi kwangu haiko hivyo, nasuka 15,000, 20,000.
Kwa hiyo kutengeneza hii hairstyle wengine labda anaweza kaisa SETFIBBY labda anakimbia gharama za muonekano, mawigi.
Hapana. Hapana, hapana. Sikimbii gharama za muonekano, mimi nakuwa real. Mimi nakuwa mkweli. Anayenisuka mimi anifanyia private, anifuata nyumbani, sawa? Kwa kama na nauli maybe ikizidi sana 25,000, 20,000. Nikienda saluni za kawaida nikimwomba nisuke ndefu atanisuka kwa 25,000, 30,000. Kwa bado anacheza pale pale. Yeah.
Okay. Sawa, nice. Mimi nimependa sana. Umekuwa ni mtu fulani ambaye pia mtu akikuona anajua huyu ni SETFIBBY, yani sio mtu mwingine tena.
Yeah.
Sasa hivi umekuwa brand kupitia career yako ya hii ya udansa. Lakini pia nakuona unafanya challenge sana. Hii ni kwa maana kwa upande kule ma TikTok na nini. Hivi una simu za kibongo bongo kwa mastaa wakubwa zinaita kweli kwa simu au anamchukulia poa kwa sababu huyu anajitafuta atakuwa kujipata kupitia sisi?
No, hapana. Yaani mimi napewa kazi na wasanii wa Tanzania wenyewe wenyewe au management zao. Like Fibby, kuna nyimbo imetoka hapa, nitumie budget yako afu nijue nafanyaje. Namtumia budget, akiweza budget yangu anatuma nyimbo, namfanyia challenge, nyimbo inaondoka basi.
Okay, nje simu nyingi sio?
Yes, zipo.
Kwa asilimia kubwa.
Yeah, zipo.
Okay. Sawa, kibongo bongo. Najua kuna wadogo zetu ambao pia pengine labda wanatamani kumuona SETFIBBY akicheza ngoma zao. Hivi kwa haraka haraka, kiasi bajeti ya chini kabisa, clip moja ya TikTok tunafanya shilingi ngapi?
Dancer wa aina gani, wale vya juu au underground?
Underground, tuanzie underground kwanza.
Underground ananipa 200,000. 200,000 akishuka sana 180,000.
Sawa, au kwa wadogo zetu ndo wanaanza. Kaka zetu
350,000, 400,000, 500,000.
kwa nini tusipungue kidogo kwa sababu wadogo zetu wewe wenyewe ndo wanaanza?
Sio hiyo, sio hela nyingi kwa wadogo zetu, sio hela nyingi kwa sababu mimi kama nikishoot nyimbo yake, najua lazima nianze kumwekea watu kuanzia 50 kwenda juu watakaoifanya nyimbo yake, watakaoishazam nyimbo yake. Yaani namuingizia zaidi alichonipa mimi.
Okay.
Lakini kumbuka level inazidi kupanda. Ikizidi kupanda bajeti yangu na yenyewe inapanda.
Okay. Sawa, unakutana na comment mbaya kwamba SETFIBBY anavaa vibaya.
Nyingi sana.
Unazihandle vipi hizi?
Naziendo nikiweza kuijibu naijibu, nyingine namwachiaga dada yangu anazijibu.
Unahisi wewe uko sawa?
Sidhani kama mimi navaa vibaya. Ila tu ni ulimbukeni wa mtu. Ajui mimi nimekulia mazingira gani, ajui mimi nina maono gani, ajui mimi nataka kurahisisha kitu gani. Kwa hiyo tuko tunatofautiana mawazo niseme.
Okay. Mama yako anapenda unachofanya?
Hey, tena na be proud mpaka kesho.
Anaona clip zako zile zingine?
Vyote na amenifollow na anazo kwenye simu. Hadi baba, sema ndio hivyo tu.
Okay. Umecheza ngoma za mastaa wa kibongobongo kwa asilimia ngapi? Wa A-list, na kwa maana kwamba labda za kina Harmonize.
Kama
Unajua kuna zile mindset za wabongo kwamba kwa asilimia kubwa madancers wengi wa kike kibongobongo wanacheza nyimbo sana za WCB. Kwa asilimia ngapi labda tumecheza ngoma za mastaa wakubwa?
mimi 80%. Kama 80% hivi. Mimi nacheza, nafanya kazi ya mtu anayenipa hela. Mimi naangalia hela.
Okay. Wewe mpunga tu.
Mimi naangalia hela. Umenipa vizuri, kwa nini sifanye kazi yako? Kwa nini sikupelekee nyimbo yako?
Okay. SETFIBBY, mimi nashukuru tumepiga story. By the way, interview tumeipanga muda mrefu sana. Hatimaye final leo tumeonana.
Yeah, ilikuwa muda sana.
Anything kwa wale matajiri ambao pia wanatamani, kwa sababu umenisisitizia sana swala la ubalozi Rasta.
Yeah, yani hebu anifikirie because ukiangalia kwenye page yangu because okay fine, ngoja niangalie kamera jamani.
Uangalie kamera bwana SETFIBBY bwana.
Toka nianze kushoot na hii pink ni miaka 2 hivi sasa. Kwa naomba miaka 2, naomba nifikirie jamani.
Miaka miwili. Makampuni.
Makampuni mnifikirie, maana sio kazi ndogo. Ni like na promote color watu wanaivaa, it's not easy. Sasa inabidi kidogo zicheze hapo.
Niliwahi kupiga story na dada mmoja hivi, anaitwa Muna. Ni mmoja kati ya dada ambaye pia aliwahi kunisimulia kwamba aliwahi kupata matatizo ya kifua na sauti kama ya Wema, sauti fulani ndogo, tena ya Wema ni kubwa ujue. Sauti yake ni ndogo zaidi, alikuwa anaongea sauti normal. Haukuwahi kupitia challenge yoyote ya kifua labda pengine?
No, tena siku hizi nilivyo bale ndo sauti imekuwa kidogo soft. Ilikuwa nzito sana.
Yaani hapa sauti yako ni soft?
Imekuwa soft.
Usiniambie.
Yeah.
Okay. Sawa. Uko poa lakini.
Yeah, niko poa kabisa.
Nimefurahi sana kukutana na wewe kwa sababu nimeona unafanya kazi nzuri sana. Hongera sana na I think impact imekuwa kubwa sana. Unapata comments za namna hii kwamba unafanya vizuri kwa asilimia ngapi?
Niseme ni asilimia kama 50 mpaka 70. Napata comment kama hizo kwamba unafanya vizuri, endelea, kaza, pambana, usivimbe, usiwe kichwa, hivyo yeah.
Okay. Hizi 30, hizi 50 zingine zimebakia, unahisi kwa nini wabongo hawajataka kuelewa kwa asilimia kubwa?
Wao wanataka, yani wanatoa comment za asilimia kubwa. Mimi ndo nimezishusha. Kwa sababu mimi ninapotaka kufika bado sijafika.
Okay.
Kwa hiyo wao wanaona kama niko vile, lakini mimi no.
Okay.
Bado ninachokitaka sijakipata.
Sawa, mimi nimekujua kama dancer, lakini pia story behind ambayo niko nayo mimi nimeambiwa bana, kumbe wewe ni msanii na una mwimbaji mzuri sana. Lina ukweli kiasi gani hili?
Oh my God. Kama Burna Boy ana uwezo wa kuingia studio na kuingiza nyimbo, who am I nishindwe?
Usiniambie Febby kwamba na wewe ni msanii, unaimba kweli? Na sauti?
Jamani, napenda kuimba, alafu pia nakaa sana na wasanii kumbuka. Kwa hiyo ni rahisi kunipa virusi vyao vya kuimba.
Okay. Sawa. Lakini wewe upande upi ambao unakuwa comfortable mwenye kuimba au kuwa dancer?
Mi kote vixen na kwa comfortable kuigiza na kuwa comfortable kuimba na kuwa comfortable dancer na kuwa comfortable kuhost kama unavyonihoji na kuwa comfortable. Yeah.
Hivi ni nini hapa? Ni njaa tu Ndio zinatufanya tufanye mambo yote haya. Kwani tusifanye hata kimoja tuachie watu wengine?
Niseme kwamba sifanyi vyote. Kama kuimba bado sijaanza kuimba. Kuigiza sio sana. Maybe kucheza na kufanya uvixen ndio ninafanya sana.
Okay.
Yeah, sio vyote.
Okay, sawa. Mimi nimekuona tu ghafla umetokea, labda pengine labda kuna haso nyingi sana ambazo umewahi kuzipitia before. Labda pengine kwa mtu na mimi na jamaa yetu ambaye anatuangalia sasa hivi, ulikuwaga wapi? Ni historia yako briefing kidogo, labda kidogo, hata kama dakika moja hivi tufahamu kuhusiana na wewe.
I say story yangu ni ndefu, lakini sio sana.
Ndio maana nikasema tu brief kidogo.
Mimi nimelelewa na single mother, nimekuzwa na bibi, nimesoma Kayumba, nikaishia kidato cha 4. Baada ya kuishia kidato cha 4 then kuna mambo yakatokea hapo katikati, ibidi niende chuo lakini haikuwezekana. So ikabidi nijipambanie mwenyewe ili nisogee ninapopataka. Nikaachana na mambo ya familia, nikaachana, yani niliamua kujitema kabisa. Nikasema okay, wacha nijipambanie mimi kama mimi.
Okay.
Kaanza kujipambania, bahati nzuri nikakutana na watu wa karibu karibu, akina Angel, akina Chino, dancers wa kawaida hawa. Nikaunga tu kitu, nikajikuta naanza kwenda. Kusema kweli juhudi ni kila kitu. Alafu pia kama una ndoto, ukiikamia unatembea.
Kwa nini sasa ukutaka kuendelea na mambo ya shule kama ufanye mishizi?
Bwana maliza familia, mimi hata yanihusu. Familia zenyewe zimeingiliana huko. Mama hawezi kukaa yeye mwenyewe tu eti akapambania kila kitu mimi niweze kwenda. Hawakuwa sawa na mwenzake, basi nikashindwa kwenda.
Ah, okay. Kwa hiyo maisha ya familia yako ndio imekufanya wewe leo hii sisi tu wabongo wengi tunakufuatilia, si ndio?
Yes.
Hongera sana.
Asante.
Okay. Haikukata labda maana kwa nini nisisome? Kwa sababu washua wamezingua, mimi naweza nikatafuta njia nyingine labda ya kunifanya pia mimi nirudi shule.
Kwa sababu nilikuwa na kipaji alafu sijui kama kinaingiza hela. Kwa baada ya kujua kama kumbe nashika hela. Unajua pesa mwanaharamu eh. Basi nimeanza kushika hela, sikutamani tena kusoma. Yeah.
Imekuwa ngumu kiasi gani kwako na imekuwa rahisi kiasi gani kwako? Kwa sababu before uendelea, unajua kuna mtoto sasa hivi anakuangalia shuleni, anamuona SETFIBBY amekuwa mkubwa kwenye career yake, ameenda viral.
Na hakuna urahisi.
Anaweza akasema da bana, kumbe michongo ya shule bana hii miusho haiwezekani na mimi nifanye kama SETFIBBY ambavyo yeye ameweza kufanya.
Hapana, kwa mtoto wa shule simshauri kuacha shule. Kama amepata nafasi ya kuendelea na shule, bora aendelee na shule. Kwa sababu gani? Atakuja kukutana na vitu vikubwa huku mbeleni vizito, kama hajasoma vitamsumbua. Na pia kuna muda tukaaga location, tunachoka sasa. Unakuta kauli zinatoka like, hamkusoma, mlipoambiwa msome, mlisema oh mama, mimi nataka kuwa dancer. Haya, muona shezo wakuta tunateseka location. Wasifikirie hizo hizo, hakuna kitu chepesi.
Okay.
Yaani hakuna. Kama amepata nafasi ya kusoma, akae asome. Mshika mawili moja umponyoka. Atasema oh nicheze huku nasoma, hapana. Kimoja kitazingua tu. So kama anasoma achague kusoma, kama anataka kutoka kuingia kwenye industry, ajiandae kisaikolojia cha kuwa mtu mzima.
Okay. Huo ni ugumu, kwenye urahisi ukoje?
Hamna urahisi. Urahisi mtu atakuona tu kwenye mtandao, una shine, una grow, watajua tu ni simple, but no. Hakuna dhahabu inatoka kuchimbwa hivi hivi alafu kaenda kuuzwa direct dukani, hapana, lazima ipite kwenye moto ili ing'ae.
Okay.
Yes.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.